Innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Hakika mambo yalivyo, yoyote atakayemwendea Mola wake hali ya kuwa ni mujrim, hali ya kuwa ni muovu, hakika atapata yeye jahannam, hatakufa humo katika jahannam wala hatakuwa hai, baina baina. Kadhalika amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Fatir, walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu, na wale waliokufuru watapata wao moto wa jahannam, hawatahukumiwa kifo juu yao ili wafe. Wala yukhaffaf anhum min adhabiha, wala hawatakhafifishiwa wao katika adhabu yake. Kadhalika najzi kulla kafur, kama hivyo tutamlipa kila mwenye kukufuru. Kwa hiyo hakuna kufa na wala hakuna uhai wa starehe, uhai wa kupumzika, ni adhabu. Wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Kwa hiyo watu watakiwa kila mara, kila fursa wanapoipata kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na adhabu ya jahannam. Katika sifa ya watu wema huwa wanasema rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Kila mara, kila mara utakiwa uombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na moto na adhabu yake subhanahu wa ta'ala. Yani haitakikani imepita siku au wakati katika siku huja muomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na adhabu, kwa sababu hawa watakaoingia katika adhabu ni watu. Usipoangalia utakuwa ni mmoja katika hao, naudhu billahi min dhalik, najana Allahu minan nar. Kwa ni jambo la kuomba kila mara na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala rahma zake na msamaha, kumuomba aljanna kila mara, kila mara. Hilo jambo usilisiondoe kwenye akili yako. Kama kuna vitu vya kusahau, kama utaomba utasahau kuomba kula, kuomba pesa, kuomba kadha, kuomba kadha, sahau hayo basi, lakini si jambo hili, kwa sababu ndio masiri ya kila mtu. Sote sisi tunaelekea huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa ilayhi al-masir. Na haya tunayosoma ndio yako kwake Allah subhanahu wa ta'ala, si mambo madogo. Kwa hiyo wataomba hilo lakini wataambiwa innakum makithun, tasema Malik, hakika nyinyi ni wenye kukaa milele.